Uhali gani ndugu msikilizaji wa Danstar Media. Siku ya leo tumewaletea tena video nyingine ya jinsi ya kuandika automatic table of content au kwa Kiswahili tunaita yaliyomo. Video hii itakufundisha vizuri jinsi ya kuandika table of content kwa njia ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili kabisa bila shida yoyote. Utakuwa nami Daniel Ngao. Unaweza kunitafuta kwa njia ya email kama inavyoonekana katika screen yako. Namba yangu ya simu pia hii hapa. Pia Facebook unaweza kunipata kwa jina la 2D Danstar. Pia nikukumbusha usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata video nyingine nzuri kabisa katika mlolongo unaofuata wa Microsoft Office na Microsoft Word ikiwemo. Basi tuende moja kwa moja katika somo letu. Nina mfano hapa wa kazi ambayo sio kuizingatia sana, lakini kikubwa ni kujifunza kile ambacho tunataka tukijue, ambacho ni kuiseti table of content ambayo ni automatically. Kabla kuiseti table of content ambayo ni iko automatically, inatakiwa kwanza uzitambue heading zako au vile vichwa vyako vya mada ambavyo nataka vitokee kwenye nini, kwenye table of content. Kwa mfano mimi katika kazi yangu nina vichwa ambavyo tayari nimesha vibodi, nataka viweze kujitokeza katika table of content. Ninachokifanya ni nini? Ninachokifanya naenda kwenye kichwa kimoja kimoja. Kwa mfano kichwa changu ni hichi, nina ki highlight, lakini sio lazima sana, lakini ni vizuri kwa ki highlight ili option ihusike katika kichwa chote. Ukisha ki highlight, basi unakuja katika tab ya home. Tab ya home kama unavyoona hapo, unakuja hapa kwenye heading 1. Heading 1. Bonyeza hapo heading 1 kama unavyoona. Ukiangalia kwa hapa ina kanembo haka. Maana yake kanembo kanaashiria kwamba tayari hii hapa inaweza kujitokeza katika nini? Katika ile automatically table of content yetu ambayo tutakuja kuiweka. Unaweza ukaedit hii heading 1 kwa kulingana na vile ambavyo unataka. Kwa mfano hapa tunaweza tukaimodify. Kwa mfano unataka utumie mwandiko wa Times New Roman, basi wewe mwenyewe tunafanyaje? Unai edit. Pengine unataka ikae katikati, labda unataka iwe na rangi nyeusi, iwe na mwachano fulani kati ya mstari na mstari hivyo. Kwa unavyoona title yetu imekaa hivyo. Title yetu ya kwanza. Basi utafanya hivyo kwa title zote. Kwa mfano kuna title ya pili, na niweka kama heading 1, nashuka chini ya kazi yangu, naweza pita title zote. Kwa mfano na hii na yenyewe pengine napenda na yenyewe ije ijitokeze katika table of content na naiwekea hapo. Kuna hii namna kuandika marejeleo, na ni heading yangu ambayo nimeipendekeza naifanyaje, naiweka. Kuna hii marejeleo ni nini, na yenyewe naifanyaje, naiweka. Kwa hiyo unachotakiwa ni zile heading zako zote ambazo zinazotakiwa zitokee kwenye yaliyomo au table of content. Lazima uhakikishe kwamba zimewekwa katika nini, heading 1. Hapo kwenye style kuna heading 1. Inaweza kuwa heading 1 au heading 2. Sasa kwa nini heading 1 au heading 2? Nitakuja nikuelekeza katika video inayofuata. Basi ninaomba kwanza tujaribu kuitumia hii kwanza kwa leo ili tujifunze kitu ni jinsi gani ambavyo hii table of content inaweza kufanyaje kutokea. Na hii ni njia rahisi sana na najua utaifurahia sana wewe kama mtu ambaye unataka kuandika kitabu chako au unataka kuandika pendekezo yako ya utafiti au unataka kuandika research yako, kwa nini uteseke? Okay. Kufikia hapo tutakuwa tumemaliza tayari kuzitambua zile heading ambazo tunataka zitokee katika nini, katika table of content. Baada ya kumaliza sasa, utaelekea sehemu ambayo unataka uinsert hiyo table of content. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeshaandaa sehemu maalum ya kuandika table of content ambayo sehemu hiyo sio nyingine ni hii hapa. Unachotakiwa sasa kufanya, unaweka hiyo kasa yako katika sehemu hiyo ambayo unataka uiweke table of content. Then huko kwenye option utakuja sehemu inaandikwa reference. Kushoto kwako katika reference utaona kitu kinaitwa nini, table of content.
Basi utachagua kati ya hizi njia ambazo ziko hapo hivyo, ni njia gani ambayo utapenda iweze, ni njia gani ambayo utapenda uitumie. Kwa mfano mimi hapa sasa nitatumia namba moja ambayo ni ya kawaida kabisa. Kwa hiyo nitaigusa hapo, nitaselect hiyo. Nikigusa tu hapo manake